Vile vile hawa ndio ambao wameandaa shughuli ya kuwapokea wananchi ambao wako katika safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Lubumbashi, na nikujuze tu kwamba imechukua takribani kilomita 805 kutoka Dar es Salaam pale mitaa ya Jangwani mpaka kufika hapa tawi la Yanga Uyole. Na nikujuze tu kwamba tawi hili lilizinduliwa rasmi na aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Dr. Mshindo Mbete Msola. Yeye ndiye ambaye alizindua rasmi tawi hili na kutoka hapo basi wamekuwa wakijihusisha na shughuli nyingine nyingi mbalimbali za Dar es Salaam Young Africans ikiwemo kupokea wananchi. Of course safari imekuwa nzuri kwa maana ya kwamba tunashukuru Mungu mpaka hivi sasa tuko salama, lakini mtazamaji wa PMTV, safari hii inaendelea kama tulivyokujuza kwamba PMTV itakuwa nawe mguu kwa mguu, bega kwa bega, bumper to bumper mpaka tunafika kule maeneo ya Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini ndani ya Mbeya hapa Uyole kimekuwa kituo cha kwanza. Ni kuahidi tu bado kuna watu wako mjini wanasubiri, vile vile bado kuna watu kutoka Tunduma nao pia bado wanasubiri msafara huu wa kuwapokea wananchi kuelekea huko katika mchezo dhidi ya Le Tout Puissant Englebert de Mazembe, de TP Mazembe. Hapa tutaendelea kuwatafuta watu wengine kuongea nao pamoja na kuweza kupata yale ambayo wanayo kuhusiana na safari hii kwa ujumla. Lakini tumeshamsikia mwenyeji wetu kutoka Uyole, lakini vile vile wale wananchi ambao wapo katika safari hii. Endelea kukaa na PMTV ili uweze kuhabarishwa mengi zaidi. Tawi la hapa Uyole. Bwana, uko vizuri?
Niko vizuri kama kawaida.
Mambo yanaenda Bwana, kwanza hongereni kwa mapokezi ya kuwapokea wenzenu kutoka safari hii.
Tunamshukuru Mungu.
Mnajiandaje lakini kwa ajili ya mchezo pamoja na mengineo, ninyi kama tawi la Uyole hapa Mbeya?
Sisi kama tawi la Uyole tumejiandaa kwa ushindi kwa sababu Yanga yetu ni nzuri. Tunaenda kucheza, tutacheza, wachezaji wote tunawaamini kama kawaida.
Nini ambacho kiliwasukuma hasa kusema kwamba mnataka mwapokee wenzenu na kufurahi pamoja nao ambao wako safarini?
Kwa sababu sisi wote ni Watanzania na hii timu ya wananchi na tuko pamoja. Sisi ni watu tuliojikamilisha. Tunamshukuru kwanza GSM kwa kuifanya Yanga iwe ni Yanga yetu ambayo imeunganisha Tanzania nzima. Tunamshukuru sana. Yanga oye!
Wenzako wako wapi? Maanake ni kama tumekuta peke yako zaidi.
Mwanangu, hatukutaka kweli, tuongee kweli, wapo wanakuja ila tu muda tujiandaa.
Okay. Kwa hiyo kuna wengine pia ambao ni wa tawi la hapa Uyole ambao wanakuja pia.
Wanakuja pia Kama kawaida.
Okay, sawa sawa. Vipi lakini kuelekea katika mchezo ujao, wewe binafsi, ninyi watu wa tawi la Uyole, mnahisi mambo yanaweza yakawa vipi?
Sisi kwa tunaenda kushinda, tunaenda kushinda kwa sababu tunataka tuwe na nafasi ya kwanza. Lengo letu sisi ni kushinda hiyo mechi. Tumejiandaa kushinda na uhakika kabisa tunashinda si chini ya 2.
Ikitoka mechi hiyo baada kama ya wiki moja hivi tarehe 16 kutakuwa kuna mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mna mipango yoyote ya kusafiri kuelekea Dar es Salaam?
Sisi hapa tumejipanga kwa sababu kila tunaposafiri tunaandika bango hapa, bango itaandikwa kama siku mbili mbele kwamba kila mtu anaenda Dar es Salaam ni shilingi 60,000. Kwa hiyo hapa tunajipanga, tunaenda Dar es Salaam kuangalia mechi. Sisi ni wananchi ndugu yangu, hatuwezi kukosa mechi ya Simba na Yanga, watani wale. Tumejipanga kwenda kuwachapa wale jamaa.
Mmejipanga kwenda
kuwapiga. Sisi ndio Yanga. Inawezekana. Si watu hawana hata kikosi cha pili. Hawana kikosi cha pili wale. Sisi tuna kikosi zaidi ya vitatu.
Safari ni nzuri, tumekuja tunafurahi, tumekuja tuna enjoy. Yaani mimi sikumbuki hata ukiniuliza masaa, ukiniuliza kilomita hata sijui. Yaani ni kwa sababu tumekuja tuna enjoy. Unajua Yanga kama unavyofahamu full shangwe. Yeah.
Mlianza vibe Morogoro ile usiku, lakini mmefika asubuhi ya leo hapa Mbeya tena mmeanza kuwaamsha. Hili vibe litaendelea kwa sehemu nyingine pia.
Sisi ni wananchi, mwisho wa hili vibe ni siku tumerudi Dar. Tunataka kwenda kuwaonyesha wale mazembe wao wanajifanya wanajua kushangilia. Sasa sisi tunataka kwenda kuwaonyesha kwamba Tanzania kuna timu inaitwa Yanga Afrika, ina watu na ina watu wa kutosha, na ndio maana tunasema sisi wananchi tunaenda kuwafunika ndani ya uwanja wao.
Mko wachache, lakini kama mko 100 hivi.
Yes, ndio hii maana ya wananchi. Yaani mwananchi ukizaliwa tu kwanza Tanzania wewe ni mwananchi.
Ukizaliwa Tanzania Sawa bwana, tutaendelea kuzungumza sana huko mbele ya Tuzungumze na wengine ambao
Wewe ni mwananchi. Asante sana.
Kwa sababu tumetumwa na wananchi, tumetumwa na wanachama.
Ni kama mmekuja kuwa surprise wana Mbeya, kuna ambao Kama mngekuwepo hapa kwa muda huu.
Ni kweli kwa sababu sisi huwa tunapanda matawi. Hili tawi ni mojawapo ambalo tulikuja kulizindua chini ya mwenyekiti wetu au mzee wetu Msola. Kwa hiyo tumepanda mbegu hapa. Kila tunapopita safari mara nyingi huwa tunasimama hapa. Kubwa zaidi tawi hili lina upendo sana hapa Uyole na ni kubwa ambalo linatambulika, lina wanachama hai mpaka leo hii. Ndio maana umeona kila tunapopita hapa ni lazima tusimame kwenye safari zetu zozote zinazoelekea Tunduma au Kongo.
Safari imekuwa namna gani mpaka sasa mko Mbeya?
Safari ni nzuri, tumesafiri vizuri, tushukuru Mungu, dereva pamoja na usafiri wote kwa ujumla, kumekuwepo na vibe na Mungu kasimamia, tumevuka Kitonga na sehemu zingine zote salama mpaka kufika hapa, ni kudura za Mwenyezi Mungu. Niseme tu kwamba wanachama na mashabiki wa Yanga na viongozi pia kwamba wasiwe na shaka, tuko salama salimini, tunaendelea na safari vizuri.
Pengine huko Kongo mnaenda kufanya kitu gani hasa cha kuwashangaza mashabiki na wadau wa soka kule Kongo?
Awali nitangulia kusema kwamba hapa Tanzania tumeshapata mkombozi, mkombozi wa mpira, mkombozi wa wanyonge, wale ambao walikuwa wanaonewa wote kupitia timu za hizi za ukanda ambao walikuwa majanti ikiwemo TP Mazembe na timu zingine kubwa. Sasa Yanga imeshainuka, tunaenda kulipa kisasi ambacho tumekifanywa kwa muda mrefu. Lakini upande mwingine ni kwamba kiu ya wanayanga wanataka kuvunja rekodi katika uwanja wa pale Lubumbashi kwa chini ya Katumbi kwamba hatujawahi kushinda timu yoyote pale, huwa tunafungwa muda mrefu sana.
Kwa sasa inaenda kuweka historia.
Sasa tunaenda kuweka historia kwamba tunaenda kushinda kama historia mara kwanza tulioweka kwa Mkapa, TP Mazembe ilikuwa hajawahi kufungwa na tukawafunga 3-1, na sasa tunaenda kuwafunga pale pale.
Mamaji yuko hapa.
Bwana, mtazamaji wa PMTV, tuko na mwenyeji wetu ambaye bwana, hapa tuko ndani ya Uyole na kama ulivyoona watu walikuwa wamejitokeza na hapo wako katika picha ya pamoja, wananchi wakiwa wanapiga picha ya pamoja na wale ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuwapokea Dar es Salaam Young Africans, wananchi ambao wanasafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Lubumbashi. Uko vizuri kama kawaida?
Iko bomba kama dawa.
Mbona kinyonge sana au sio?
Hapana, tuna furaha tu. Ndio.
Kipi ambacho kinakupa hiyo furaha ambayo unasema uko nayo?
Yanga kushinda. Yanga timu nzuri, tunashinda. Kama leo hivi tunaelekea Kongo na tarajia nahisi Jumapili ndio tunacheza. Tunaenda kushinda tu Yanga.
Nini ambacho kinakupa hiyo hicho kiburi tunaweza kusema cha kujihakikishia kushinda?
Tuna timu bora, tuna wachezaji bora, tuna viongozi bora. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa wa kushinda kama tunavyoshinda. Na naamini kabisa tunaongoza kundi.
Okay.
Tunaenda kuhitimisha kuongoza kundi Jumapili.
Sawa sawa. Bwana, tarehe 16 ukitoka na TP Mazembe una mechi dhidi ya mtani Simba.
Simba simuhofii na sioni cha kumhofia Simba.
Kwa nini unasema hivyo?
Hawana uwezo wa kucheza na Yanga. Hawana uwezo kwa sasa wa kucheza na Yanga.
Yanga ana nini hasa mpaka unasema hana uwezo wa kucheza na Yanga, au Simba amekosa nini hasa?
Simba amekosa wachezaji bora. Yanga ana wachezaji bora, ana timu nzuri, ana viongozi bora. Kwa hiyo tuna uwezo kabisa wa kuwadhibiti kwa kila idara yani.